Ni asubuhi ya saa 1 kasoro hivi. Mzee ametoka mbio mbio asubuhi, amechelewa, ameenda kuwasha gari. Hakujua kama hapo chini pana mtoto alikuwa amelala. Amejaribu kuwasha gari mara kadhaa, lakini gari haikuwaka. Hapo ndipo tujue uwepo wa Mungu jamani. Watu ambao hawaamini kama Mungu yupo, basi tuamini kama Mungu yupo. Mzee ameamua kutoka, anaangalia kwenye gari kuna shida gani. Kafungua buti ya mbele, kaangalia, anaangalia, anaona hakuna shida yoyote ile. Kaona basi ajaribu tena kuwasha gari kwa mara ya pili, lakini mtoto bado yupo pale chini. Anaona gari haikuwaka tena. Akawa anaongea na mke wake ambaye yupo ndani, anaongea kwa kupitia dirishani. Sema sijajua shida nini, gari haiwaki, jana nimekuja nayo nzuri tu. Mama ametoka mikono kichwani, anashangaa mtoto yupo pale chini. Kwa kweli Mungu yupo. Mzee alichanganyikiwa, yaani amechanganyikiwa kabisa, sababu gari ingekubali kuwaka basi huyo mtoto tusingekuwa naye kabisa. Hebu itazame vizuri tena kwa hii video. Mimi naamini kabisa kwamba Mungu akiamua kukupa kitu, basi hakuna kiumbe chochote kile chini ya jua kinaweza kikakunyang'anya hicho kiumbe. Yaani utadumu nacho na mpaka mwenyewe atakapoamua kukichukua. Huyu mtoto nafikiri alipatikana kwa njia ya maombi, wamempata mtoto wao na atachukuliwa Mungu atakapoamua mwenyewe, lakini sio kwa mpango wote wa binadamu. Mungu yupo. Kwa kweli nilivyotazama hii video ni video kutoka kwenye CCTV camera, sio kwamba ni uigizaji au ni nini, hapana, ni kutoka kwenye CCTV camera ndio imechukua video hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani halisia kabisa. Gari haikuwa na shida, haikuwa na nini, lakini ilikataa kabisa kuwaka. Nafikiri ni kwa sababu ya yule mtoto ambaye alikuwa pale chini. Mama alichanganyikiwa kwa kweli alipotoka.